Matukio ya motomoto, trending, habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wallahi nimerudi hapa nyumbani saizi, alhamdulillah. Usingizi hauji, umekata kabisa, sina usingizi. Sijui nifanye nini ndugu zangu, nilale kidogo. Imagine sijalala toka jana mpaka saizi. Kazi zetu hizi, alafu mtu kama unatumia hela zako, ndugu jamaa na marafiki wanaanza, yani huyu anatumia vibaya kama nini. Mtu silali, nataka nilale tena, hela zangu nimepata nilale eh. Aka niacheni nikeshe. Ah, Allahu akbar. Ah.
Hebu tujadili kutokana na kile ambacho Queen Darlin amekifunguka. Kwa upande wako wewe ushawahi kupata pesa alafu design fulani kama ndugu, jamaa, marafiki wakakupangia matumizi? You know that feeling, eh? Hicho ndo kitu ambacho Queen Darlin anakiongelea hapa. Anasema anahasu sana kupata pesa zake, lakini inapofika time ya matumizi basi wapanga matumizi wanakuwa kama wote. Kuna wengine anakuambia, oh, kapata hela huyu kaishia kuzifanyia hiki. Yes, binafsi mimi na kisha nikuta kitu kama hiko, nilipata pesa afu nikafanya ile kitu roho inataka, nikafanya kitu ambacho nilitamani kukifanya wakati sijapata hiyo pesa, lakini ndugu wakaanza kuongea maneno pembeni huko, unasikia tu, oh, amepata pesa amefanya hiki na hiki na hiki. Hizo zipo sana kwenye jamii zetu, especially sisi wa Afrika huwa tunajua sana kujua mtu pesa yake kaifanyia nini ama mtu kaipataje pesa kuliko kujali mtu amepitia matatizo gani. Yaani huwa hatujali matatizo ya watu zaidi tunajali vipato vya watu. Ndo nature ya sisi binadamu, sishangai. Lakini pia kumbe Queen Darlin limemkuta kama hili na imebidi alifunguke, kidai anafanya kazi 24/7, anakosa muda wa kupumzika, alafu in the end wadau wanakuja kumpangia matumizi. Ni kitu ambacho ye binafsi hakipendi na imebidi akifunguke kwa staili hiyo, akieleza kukereka na hicho kitu kwa upande wake. Na anyway, saizi tunaona Queen Darlin kakaa kimya sana kwenye mziki na wengi wanajiuliza anafanya mishe gani, haijajulikana mpaka leo, lakini mwenyewe anakuambia anafanya kazi 24/7. Labda ni project ambayo we don't know about, lakini tutakuja kujua as time goes on. So hiyo tuendelee tu kuwa patient kusubiri tamko kutoka kwake mwenyewe Queen Darlin. Una lipi la kusema kwenye hiki ambacho amekifunguka Queen Darlin? Lifunguke kwenye comment section, nitapita hapo kulisikia. Tafadhali endelea kutoa sapoti Magic World TV, fanya kusubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, bonyeza alama ya kengele itakayokuja ili uwe mtu wa kwanza kutumiwa notification chochote kipya ninacho kiposti. Endelea pia kulike, kucomment na kualika wengine kwa kushare ili waje hapa kuendelea kuyajua mengi kwa pamoja. Kwa sasa tu nikwambie, sidhani kama ninalo la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.